Walaji wa chipsi wanajua vingi, hususan viazi mviringo. Na wengi wakishakula chips ndo wanajua wamemaliza. Lakini leo nataka nikupe hiki. Viazi mviringo vina siri usiyoijua. Mara nyingi tumekuwa tukitumia viazi mviringo kama chakula vinapopikwa ama kukaangwa. Pia vinapondwa na kubandikwa juu ya ngozi na tatizo ama bawasiri kutoka ama ndo tiba yake hiyo. Aidha, juisi ya viazi mviringo vinapondwa ni nzuri kwa matatizo ya baridi yabisi, vidonda vya tumbo na asidi ya tumboni. Pia viazi hivyo vinasaidia kwa mwenye tatizo ya jongo na vinaondoa sumu mwilini. Hata hivyo, ni vema viazi hivi ikiwa vina rangi ya kijani sana visiwe, kwa sababu vimekuwa na chembechembe za sumu ijulikanayo kama solanine ambayo inaathiri sehemu ya via vya uzazi. Hali kadhalika viazi hivi pia ni etonis nzuri ya ngozi. Kinachotakiwa kufanyika katika hili ni kunawia juisi na machicha yake, kuyabandika juu ya ngozi. Itasaidia kuondoa makunyanzi yote ya uzee pamoja na kulainisha ngozi. Viazi hivi vina majina mengi kama viazi vya kizungu, viazi vya Ulaya, viazi mviringo ama mbatata. Ni mmea wa chakula ulio katika familia ya Solanaceae. Chakula ni sehemu nene ya mizizi yenye wanga, vitamini na madini. Sehemu iliyojitokeza nje ardhi ya kiazi hiki hailiwi kwa kuwa ni sumu. Viazi hivi ni chakula muhimu kimataifa ambako asili yake ni Amerika ya Kusini. Wahispania walikutana Amerika na kuvisambaza Ulaya. Wakati mwingine kinaitwa kiazi Ulaya ama kiazi cha kizungu. So utakuwa umejua siri ambayo iliyopo kwenye kiazi mviringo. Na mimi nikwambie tu, mimi sina cha ziada. Ninaitwa Sigifridi Kiawike kama kawaida yangu. More info, more update ambayo inakupa update mbalimbali kutoka hapa pa Dr. Mandai TV.